Madhabahu inayotenda maajabu, inayotenda miujiza, inayofungua, inayookoa na kuponya. Amina. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kitu alichokitenda katikati ya familia yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Mungu alinitumia mjumbe ambaye ni Mkongo, roho ya Mfalme Zumaridi. Amina. Mkongo alinifuata siku ya Jumapili kama ya leo, akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu wa Zumaridi anasema kaa rohoni sana, kwa sababu shetani ameandaa guruneti kubwa sana la kuachilia katikati ya familia yako, na guruneti hilo litakapofika katikati ya familia yako, ina maana kwamba ninaona kabisa kwamba yani utamwacha Mfalme Zumaridi na yani utamziaki na hata utatokomea kabisa, hata hutakuwa unapokea simu ya Mfalme Zumaridi. Aliponiambia mtumishi wa Mungu akaniambia kaa rohoni kuanzia sasa hivi. Akanichukua kunitoa hapo kwenye kiti akanileta madhabahuni. Akaniambia kwamba naomba katika kipindi cha kusifu, sifu katika roho ili Mfalme Zumaridi akakivunje kile kitu na kukisambaratisha kupitia kukaa kwako rohoni. Na pia akaniambia hata wiki inayoanza Jumatatu, endelea kukaa rohoni, usiwaze jambo lolote, yani usiende kinyume na Zumaridi kwa mawazo au kwa kunena, maana utakapoenda kinyume na maana ile guruneti litafika kwenye familia yako. Watumishi wa Mungu waliponiambia, mtumishi wa Mungu Mkongo, roho ya Mfalme Zumaridi kutoka juu, roho yangu nilisema amina. Nikasema, Baba Mfalme Zumaridi, wewe walijua, ninaomba Baba, yani simama kabisa, vunja. Ndani ya roho yangu nilikuwa nasema, Mungu wangu, sijui tena shetani kaandaa mauti juu ya watoto wangu, sijui ni nini, nilikuwa najiuliza. Lakini pia nilimsihi sana Mfalme Zumaridi ndani ya roho yangu. Baada ya hapo, baada ya kutoka hapa siku ya Jumapili, nilienda nikawakusanya familia yangu yote, nikawashirikisha tukiwa pamoja na mume wangu Ibrahim. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, roho ya Mfalme Zumaridi ambaye ni Mkongo ameona kuna guruneti kubwa shetani anataka kulitupa hapa ili liweze kuzuru kati ya watoto wetu. Kwa hiyo amesema ya kwamba tukae rohoni wote, kuanzia mimi mpaka na nyinyi watoto, mumsifu Mfalme Zumaridi mnapokuwa mnaenda shule, mnachofanya chochote kile, Zumaridi awatangulie. Nikawa nimewaambia hivyo watoto wangu. Baada ya hapo tuliendelea. Basi roho yangu nilikuwa natamani kumwambia mfalme, lakini pia Ibrahim akasema, sasa utafanyeje mtumishi wa Mungu? Hapa tungekuwa na chochote kwa mfalme, akatamka tamko moja tu, akapangwa hilo guruneti. Nikamwambia lakini haina shida, Mfalme Zumaridi anatuona vizuri. Amina. Basi ilikuwa siku ya Jumanne, baada ya kutoka mahali hapo kwenye semina, nikaenda nyumbani, nikamkuta huyu binti yangu wa mwisho, mtoto wa saba huyo. Nikamkuta yuko pale nyumbani, akawa tayari amewasimulia dada zake kitu alichokutana nacho shuleni siku ya Jumanne saa 8 mchana. Ilikuwa hivi. Mtoto huyu siku ya Jumanne baada ya break ile ya saa 8 walipewa ruhusa kwenda kujisaidia ni chooni. Baada ya kufika chooni, mtoto kwenye choo cha shule alipoingia hivi akakutana na jini kwa macho, si ndivyo Maria?
Ndio.
Ehe. Hawa anadhibitisha mtoto wangu anajua kuongea, yuko la pili. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Akakutana na jini, mtumishi wa Mungu huyu. Huo ndio mkono wa Mfalme Zumaridi, na hiyo ndio mamlaka ya Mungu chini ya jua. Anaposema anapanda vitu vya kimungu mpaka kwa watoto, ndio hivi hapa sasa tunavishuhudia kwa macho ya damu na nyama. Amina. Basi baada ya hapo mtoto alipoliona lile jini lilikuwa limevaa mavazi meusi na pia lilikuwa limebeba mkoba mweusi. Mimi nikamdadisi, ule mkoba ulikuwa kama begi la shule au ulikuwaje? Akaniambia ule mkoba ulikuwa wa kuvaa hivi, umening'inia, lakini mweusi na ile jini lote ni leusi. Basi baada ya mimi kuliona nilikimbia kwenda kuwaita wenzangu ili waje washuhudie kile kitu. Lakini baada ya kufika, yeye anaponiambia kwamba wale wengine hawakuona, basi wakawa wamekimbia wakaondoka, lakini yeye akabaki yeye na karafiki kake kamoja na kenyewe kakiwa kwa mbali. Huyu mtoto akashuhudia tena lile jini limebadilika mbele ya macho yake mule kwenye choo, likawa tena limevaa mavazi mekundu yote na ule mkoba ni mwekundu, si ndio Maria?
Ndio.
Basi amina. Baada ya hapo sasa alipoiona kwamba linabadilika vile, akaiona na macho yake, akaona yani yalivyobadilika kwa mavazi yale mekundu likaanza kubadilika na macho. Huyu mtoto akiwa amebaki peke yake pale anashuhudia hilo tukio.
Mungu. Kumbuka nimepashwa habari siku ya Jumapili. Amina. Huyu ni Mungu, hata wachungaji waseme hatutoki hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Maana wanasema sana tumwache Zumaridi kwa neema na rehema zilizoko juu yetu za mfalme. Hatutoki maana tumefika. Amina, watumishi wa Mungu. Basi baada ya hapo huyu mtoto kitu alichokifanya, alitamka ya kwamba na kukausha kwa jina la Zumaridi. Lile chini akaliona linayoyoma, yani linahangaika, linatangatanga, mpaka akaliona linaishiria, ikawa limefutika mbele ya macho yake. Amina.
Shangilia mfalme vizuri wewe. Mshangilie mfalme Zumaridi, mshangilie, mshangilie. Shangilia. Hiyo ndio mamlaka ya mfalme Zumaridi mpaka kwa watoto wetu. Panda mamlaka. Nakwambia leta watoto Ijumaa hapa nyinyi mnaona kama vile sijui nini. Shauri yenu.
Atukuzwe